Msikilizaji, tuko live kabisa kwenye Ebala TV moja kwa moja kabisa, huko tukiendelea kurusha matangazo yetu kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Msikilizaji, kwa ujio wa Kicheche hapa Misisi, tumesikia kwamba wasanii wa filamu wanakuwa wanajiandaa vilivyo na kuweka kila kitu vizuri ili kumpokea mwanakomedi kwenda humo ndani kwenda kuwaona na kuwahoji mawili matatu. Yeah. Yes, msikilizaji, kama nilivyokuambia moja kwa moja kabisa nimesikia kwamba wasanii wapo humu ndani wakijadili mawili matatu kulingana na ujio wa Kicheche na mambo yao mbalimbali huku wakiwa kwenye location. Moja kwa moja nitataka ni wahoji mawili matatu, tayari naenda sehemu waliko ili tupate kuhojiana nao moja kwa moja. Ya, basi msikilizaji, kwanza nitaanza kuhoji dada hapa. Mambo vipi?
Salama.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Rebeka lakini maarufu Tabu.
Tumewaona hapa kama mna kwenye kikao hivi. Kuna nini hapa?
No, ni kikao tu tulipenda tujadiliane, sie kama vile basanii.
Wewe unafanya kazi kwenye gundi gani?
Mimi ni mmoja wa VMC, msanii wa VMC.
Yeah. Namna tuna kaka mwingine hapa. Jambo.
Ya, jambo sana.
Unaitwa nani?
Ya, kwa majina anaitwa Vascat Damas.
Labda Vascat Damas, wewe una cheo gani kwenye movie za nyumbani?
Ya, kwenye movie za nyumbani mimi ni director wa Victory Movie Company VMC.
Tunaona hapa mko wengi sana. Tulikuwa tunajua sisi kama waandishi pamoja na mashabiki mbalimbali kwamba hapa Misisi mna bifu sana, lakini ipoingia nakuta gundi kama zote mpo hapa. Hii inakuwaje?
Ya, unajua kwanza Waswahili husema kwamba mdomo koma, kazi ongea. Na kila mtu huwa anachukulia vitu vyake sawa sawa na akili yake mwenyewe. Mimi nikisema bifu kwamba hapa misitu tuna bifu, no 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 no. Sisi hatuna bifu. Light tungekuwa na bifu leo hatungekuwa na rais wa Cloche D'Or na msanii wa Cloche D'Or. Ya, kwa maana hizi ni kundi mbili tofauti, lakini leo tunaungana kuongelea namna gani sanaa yetu nyumbani itaendelea.
Na je, ishawahi kutokea tena kama hivi mkafanya kama kolabo kwa gundi yote kutoa kama season wala kitu fulani?
Mengi yanakuja baadaye. Ya, kwa maana hivi ndo tunaanza sasa, na mashabiki wetu wategemee kitu kizuri hapo mbele, kwa maana muda si mrefu kuna kitu kinakuja kinaripuka. VMC featuring Cloche.
Ya, hapa Misisi kuna gundi kama vile 7 hivi za filamu. Kwa hiyo wote mnakuwa mko pamoja ama ni sehemu tu mmejitenga mnaishi pamoja?
Ndiyo, wote tuko pamoja, lakini kwa wale ambao wanajielewa, kwa maana siwezi nikaungana na mtu ambaye hajaelewi anaenda wapi na anafanya nini kwenye tasnia hii ya uigizaji wa filamu.
Inaonekana wasanii waga wengi mnakuwa mko busy sana. Una wengine wako busy. Hii inatokana na nini?
Kwa maana kwenye sanaa kila mtu ana malengo yake mzee. Unajua mimi na ndoto zangu, na kuna mwingine anakuja kwa malengo yake, mimi nafanya sanaa kwa sababu ya kitu fulani, wala kwa sababu mwingine anafanya. Ni vitu vile viko tofauti.
Tunajua kwamba hapa Misisi kumeandaliwa msanii kuja hapa Kicheche ambaye ni msanii mkubwa sana wa tasnia ya comedy. Nyinyi kama nyinyi, surprise gani ambayo mmeandaa hapa nyumbani?
Kwanza niseme asante sana kwa swali nzuri sana. Kicheche ni ndugu yetu, ya, kwa maana na sisi pia ni waigizaji wa filamu, tutampokea vizuri, yeye aje tu. Na ni lazima tumuonyeshe kwamba Misisi tunaweza. Okay? Kazi inafanyika hapa na hatutishi kwa lolote, ila akaribia aone kazi za nyumbani. Yeah.
Kuna ile kauli ambayo Kicheche alisema Wakongo nyinyi ni mbwa, ilileta labda difficulty nyingi sana watu kusema kwamba hatutompokea Kicheche. Ya, kwa hiyo wengine wakasema kwamba wasimchukulie vibaya, yeye ni comedy na kitu mbwa ni kitu ambacho kama brand yake ameshaiwekeza ndani. Wewe kama wewe unaichukuliaje?
Jamani, kwanza mimi nitawaambia watu, sawa eh? Wakubali ule jamaa, wampokee vizuri. Ule jamaa hajatukana Wakongo kwamba ni mambwa, lakini ile ni brand yake yeye. Huwa anapenda sana kuongea na ile ndio lugha ambayo ilimtoa kwa Kicheche kuonekana kuwa ni Kicheche, ni ile lugha, ile brand yake ndio ilimtoa kusema kwamba mimi mwenyewe mbwa, pumbavu zenu, pumbavu zangu, mbwa zenu nyinyi. Sasa sio Wakongo tu. Kwa maana tukiangalia hata Mkojani Tanzania, yeye ana brand yake anafanya hapana malu ng'ombe wewe kumbe unijui. Sasa mtu kama hajaongea hivyo utakuta huyo sio Mkojani ambaye tunamjua sisi. Sasa lazima Kicheche naye aongee hivyo mbwa, ili tujue kwamba ndo yeye Kicheche mwenyewe. Ya, kwa maana kama hajasema mbwa, mimi mwenyewe kwanza sijafurahika. Lakini Giza alivyosema mbwa, hapo ndo ananipatia nguvu kabisa, kwa maana hiyo ndo brand yake.
Wewe asimchukulie vibaya.
Wasimchukulie vibaya, kwa maana mimi pia na brand yangu ya kuongea.
Ya, kama mimi ukiangalia interview zangu zote na kazi zangu natanguliza kusema kwamba mwenye bidii na asiyevunjika moyo huwa ndo anatimiza malengo. Hiyo ndo ya kwangu. Tusimforce Kicheche atembelee kwenye mazingira yako na wakati yeye mwenyewe ana mazingira yake ya kutembelea. Huyu jamaa hajakosea kabisa. Tumuelewe vizuri. Iko vizuri kabisa.
Kicheche mfano akisema mnipatie wasanii wawili wazuri nende nao Tanzania, wewe kama wewe unaweza ukamchukua nani na nani hapa nyumbani? Wewe mwenyewe kwanza.
Mimi kwanza.
Mbona unajipendelea mzee?
Sio kujipendelea. Unajua mimi nasema hivi kwa sababu mimi kwanza.
Sababu gani?
Kwa sababu najua nini ninachokifanya na malengo tofauti na watu wengine labda.
Wa pili unaweza ukamchukua nani?
Wa pili naweza nikamchukua rafiki yangu kipenzi, mimi najua huyu anafanya kazi. Yaani siku zake chache tu za kufika hapa kwetu nyumbani Misisi, naona na sanaa imebadilika.
Nani huyo?
Yaani nikimpeleka popote pale anaweza akapeperusha bendera vizuri.
Hebu mtaje.
Kwa maana huyu jamaa kila nikikuwa karibu yake nakuta kwamba naongezeka kitu fulani. Na si mtu mwingine, ni Mulishio.
Mulishio yuko wapi? Yuko hapa?
Ya yupo.
Okay. Hivi Rebecca, hebu tuambie, Kicheche akisema nataka niende na watu wawili, wewe kama wewe unaweza ukamchagua nani na nani?
Sa bale batu bauli njo sielewa bana mke au banaume?
Wanawake. Yaani mwanamke na mwanaume.
Okay, asante. Kwanza sijui kama huko mtu anapenda maendeleo ya mwenzake zaidi yake yeye peke. Kwanza ni mimi peke. Na pili, niko na rafiki yangu mrembo pale. Jua ni tusiende sibawili.
Nani huyo? Hebu kamera pitisha hivi tumuone. Tunasikia ni mrembo sana. Kweli kabisa. Mtoto kaumbika. Kuna mwanadada ambaye Kicheche waga anaigiza naye sana, anaitwa Vaine kama Vaine huyo. Huyo dada unamchukuliaje?
Ah, ule kwanza anajua. Sababu hisia zote zotampeleka atakuchezea vile vile kabisa.
Yeah.
Huyo kwanza namkubali.
Ukimweka pale, wanaweka na Rebecca hapo Tahabu, mkiwaweka pale, nani mkali zaidi kwa kuigiza?
Ah, kusema kweli Vai anaweza. Anaweza, lakini kuhusu kuperform tukiwa ku stage sidhani kama anaweza kanishinda.
Kweli
Ndio, niko naomba Mungu sana abakie na Kicheche. Paske niko napenda ni perform na yeye kwenye stage, hapo ndio mtajua kama mimi ndio mkali wala yeye. Nadhani hawezi niangusha.
kweli unajiamini?
Sana.
Hebu nipigie kapela ya kulia sasa hivi hapa kima.
Baby, naomba unisamee. Please. Naomba unisamee, najua nilipitiwa ni shetani. Please, niko chini ya miguu yako, nisamee. Bado nakupenda.
Mzigo ni mnene sana. Msikilizaji wa Ebala FM, nite Ujusi Mkandama, ni kile kichwa kilichoshiba mchuzi wa samaki ya ziwa Tanganyika. Ukikosa unachokitaka, taka unachokipata. Maisha ni mwendo mdundo, haina muda wa kupoteza. Ya bado kabisa tuko hapa huko, nikienda nikioji moja badala ya mwingine. Mzuka ni mnene sana, na mjongea tena mdogo mdogo hapa ili kuendelea kuoji kila mmoja ambaye nilimkuta hapa. Yes, msikilizaji, baada ya kuachana na Rebecca Tahabu, namkuta kaka mwingine hapa mpole mpole kabisa, kama haongei sana hivi. Jambo kaka.
Jambo bwana journalist, mimi sio mpole, mimi ni mkali sana.
We ni mkali vibaya, kama ile nyoka mpole ila sumu nyingi sana.
Yes. Sana.
Wangetaka wajue we ni nani, jina lako?
Sawa, nashukuru sana. Na sikutegemea kama leo unaweza fika hapa, lakini nasikia furaha sana sababu mimi nakuona hapa.
Ndio.
Mimi naita kwa jina ya Mlishio.
Murishio.
Ndio.
Murishio wa samaki au vipi?
Batu najua batu wataniuliza sana. Bo, mimi ni Mlishio wa kipesa na niko Mlishio wa kipato. Maana kuna tofauti ya kipato na kipesa. Sijui kama unanielewa pale.
Yeah.
Maana najiita Mlishio sababu ukiuliza Walobai watakwambia manafasi ya hapana mlishio hawezi kuloba. Maana mlishio inaonyesha sema hapa inaweza kuwa kipato. Maana kukikuwa kipato kinaonyesha kulikuwa mlishio. Na kukikuwa kipato deja kinaonyesha ndo kazi. Hiyo.
Wewe ni msanii wa gundi gani ya filamu?
Nashukuru sana. Mimi ni msanii wa gundi inaitwa La Cloche d'Or.
La Cloche d'Or. Sisi ambao tukula mapera unatuacha sana mwaya.
Ndio, La Cloche d'Or yani kengele ya dhahabu. Kengele ya dhahabu. Maana fasi panapika kengele. Hehe.
Lakini sisi kama sisi hatukujua kama wasanii wa nyumbani Mnakaa kama hivi, wamoja wako nje, wengine hivi. Tulifikiri labda nyinyi mna bifu sana.
Bwana journaliste, unaona kuna watu wengine wanaishi kama niweza sema samani kutumia ikinywa, wanaishi kama uyambie wabata. Kwa nini nasema uyambie wabata? Maana uyambie wabata bona kifasi ya kuyamba, ni fasi yote tunayamba pia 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 pia.
Una maana gani?
Ah, sawa. Batu bengi wanazungumzia sana sema hapa pana bifu. Hapa kuna bifu. Hapa tunafanya kazi. Unaona? Na kwa msanii mwenyewe bakongelei maana yake huyainuka. Unaona? Kama nasa tuna bifu, ni mzuri. Na bifu yetu ndio inaonekana leo. Fasi kunaweza kuwa bifu hatuwezi kuungana. Mimi naamini sana gundi ya VMC. Maana nilikuja hapa nakuta hapa Fizi nafaa kazi. Nilikuwa Kalemi, nilikuwa nasikia VMC. Nilikuwa Lubumbashi, nilikuwa nasikia VMC. Sawa, nilikuwa Mpoto, nilikuwa nasikia VMC. Nikasema tafanya chini juu mimi paka nione na VMC. Paka nione na mwalimu wa VMC. Na maana mimi nafika hapa Fizi na mimi naonekana na mwalimu wa VMC na leo niko naye hapa tufanze kazi.
Na hivi karibuni tunajiandaa kabisa kumpokea mwanakomedi mkubwa Kicheche hapa nyumbani. Nyinyi kama nyinyi mnajipanga vipi? Kwa sababu director Damas kakuamini sana.
Ndio, nashukuru sana. Huyo sio director, huyo ni mwalimu.
Huyu ni mwalimu.
Ni mwalimu. Maana kuna tofauti ya director na mwalimu. Unaona? Benge banajita ba director baju kazi, huyu ni mwalimu. Sawa? Kwa sababu anafundisha sanaa. Unaona? Sanaa nini? Maana kuna tofauti ya kiongozi na mwalimu. Maana huyu ni mwalimu ambaye anazaa matunda. Nikiona wasanii wengi wanatoka VMC wanafaa kazi. Ndio maana mimi namuita mwalimu. Kwa ndugu yetu Kicheche tunamkubali sana. Akaribie tufanze kazi. Na ule anajua kazi lakini angali tu mtoto.
Kicheche ni mtoto.
Ni mtoto sana.
Kwa hiyo wote wawezana na Kicheche bwana.
Kwanza napenda afike nimfundishe kazi sababu ule anachekesha, mimi nafanya serious. Unaona?
Fanya kitu chochote ili tujue kama wewe unapinzana au unatafuta kiki.
Sababu mimi sichekeshi ndio maana unaniambia vile.
Kapela kidogo tu ili tujue kama we mkali. Kapela.
Sasa utajua sababu mimi natafuta fanya serious. Yani nina msimamo na malengo yangu. Samani mimi natumia lugha ya Kikongomani sababu nakuta watu wengi wanaongea sana lugha ya Kitanzania, ndio maana mimi ni aika sababu Mtanzania inabidi aoge kila kitu.
Yeah. Ongea Kikongo, wewe ni Mkongo.
Sawa sawa. Mimi natafuta fanya kazi. Chantal, mimi naona sababu unanizoea sana. Nilikwambia usikuwa nafanya ile mizaa na ule rafiki yako. Lakini uko unaitika sababu mimi niko mbele yako. Na nikitoka nyuma yangu narudia tena. Sipende hiyo mazoea. Kuwa na msimamo katika maisha. Hiyo tu. Unaona?
Hiyo tu.
Niko maana mimi nafanya na principe na maneno yangu. Serious. Mimi sifanyi sana nichekesa mbwa zako, mbwa nini? Tia maneno bakusikie. Sawa?
Yeah.
Me, asiposema mbwa zako hakuna mwana anaweza cheka. Maana leo nasikia mbwa zako, mbwa zako, mbwa mimi. Asipotile langasha mbwa zako, mbwa mimi, hakuna kitu pale.
Yeah. Msikilizaji, kama unavyosikia hawa ni wasanii wa nyumbani ambao wanajiamini kabisa, na utatambua kwamba Kicheche atakuja pia na watu, na hapa kuna watu. Basi hiyo siku usikose, itakuwa ni mzuka mkubwa sana ya wasanii wa nyumbani na wasanii wa hapa, na usifikiri kwamba ni mabishano na upinzani wa mangumi, bali ni kuonyeshana kazi na kuendelesha kazi ya fani ya filamu ya nyumbani. Yeah, msikilizaji, na huko nje kuna wengine wengi sana, na ukiangalia hata huko cameraman, kuna wengine wasanii wengi sana ambao wanajipanga vizuri sana kwa harakati mbalimbali, na hivi namjongelea dada mwingine mrembo sana, nitapiga naye maswali mawili matatu. Hebu cameraman ungejaribu kumzoom ili tuone kana kwamba kabisa Toto Misi huyo juu chini kabisa yuko vizuri, chuchu kabisa naona na yuko fresh. Nikitaka nipige naye maswali mawili matatu. Mambo vipi dada?
Poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Betty Angel.
Betty Angel. Kwa hiyo wewe ni nani na unaishi kwenye gundi gani?
Mimi ni msanii, ni mwigizaji, ni mwimbaji. So, naigiza kwenye gundi la VMC, naimba kwenye bendi la BBC Band.
Yeah. Kwa hiyo nachuna nyama moja na kuichoma muda mmoja moja itaungua mama.
Aka sio hivyo, yani tunapambana tu.
Kwa hiyo huko hapa kama msanii wa kuimba wala mwanafilamu, unajiandaa vipi kupokea wageni?
Kama mwanafilamu. Mimi kama mimi nasema tu waje. Tunawahitaji na tunawatakia safari njema, yani waje kabisa. Tunawahitaji tena sana tu, zaidi ya sana.
Waje, maana huku tulipo sisi tunajiamini sisi kama sisi. Hususan na VMC.
Mko vizuri?
Yeah.
Unamjua Queen?
Queen? Queen yupi huyo?
Queen huyo wa Tanzania anayecheza na Kicheche.
Namfahamu.
Hivi nipatie experience fulani ambayo wewe unayo mkiwekwa na Queen pamoja.
Unajua mimi sina maneno mengi. Ila anachohitaji yeye aje tu. Aje anionyeshe maujanja yake na mimi nimuonyesha kwangu, si basi.
Wakikutia na Kicheche, scene gani ambayo unaweza ukacheka?
Yoyote tu. Ah, sio kucheka. Ah, kucheka hapana kabisa. Maana mimi nipo serious.
Uko serious? Yeah.
Mimi kucheka hapana.
Okay.
Yeye aje tu, mimi najiandaa tu.
Vizuri sana. Scene gani ambayo wewe inakupa ugumu sana?
Ah, sidhani, maana mimi ni msanii. Popote tu nipo.
Hebu nikipigie kapela ya kichaa kidogo hapa. Yeah, asante wasikilizaji moja kwa moja. Lakini wakati umenipa kapela ulikuwa kama unajificha sura hivi. Ile ilikuwaje?
Ah, sio kama ni we, ujuzi. Sijajificha bana we. Si nimeigiza tu.
Yeah. Asante msikilizaji. Kwa hiyo kaa vivyo hivyo ulivyo msikilizaji, kuna vipaji vingi sana hapa nyumbani ambao wanajinoa vizuri, na hapa walikuwa wapo wanajadiliana mawili matatu jinsi gani ya kuendeleza fani yao. Na baki na mtu mmoja tu hapo ni mshughulikie, baadaye nije kufunga virago vyangu na kuelekea kivyangu. Kaka jambo, jitambulishe.
Jambo. Kwa majina naitwa John, jina ya kazi naitwa Kamfyununu.
Yeah, wewe ni mwana filamu comedy au unacheza serious?
Mimi nacheza serious.
Sijui nawaona hapa mnatulia tulia, nini kinaendelea?
Tunajadiliana kuhusu kumpokea ndugu yetu Kicheche. Ndiyo.
Mko vizuri kweli?
Ndiyo, tuko vizuri.
Na sijui utawaambiaje wageni ambao watakuja na wale ambao wanajiandaa kumpokea Kicheche.
Sawa. Mimi nawaambia kwa sababu wengi wanasema hapa kwetu hakuna sanaa. Ile wanalidanganya sana. Unajua wengi wanampendelea sana kumshabikia Kicheche kwa sababu ya komedi. Hata msanii wetu ambaye tulimkubali katika zone yetu ya Fizi aliyeitwa Jackson, ndio ule ni msanii tulimkubali sana. Na njoo vile vile Kicheche naye tutamkubali kwa sababu kwa mwaka huu anafanya vizuri.
Na kuna ile kauli ya kusema Wakongo ni mbwa, nyinyi ni mbwa?
Ile unajua kila mtu ana logo yake anatumikisha. Sawa? Ile ni logo yake. Ni sawa sawa mtu unafanya kwa lisho yako. Mbele ya kuanza kitu unaongea kitu fulani. Kuna mtu mwingine hataongea kitu bila kutia mezali. Hawezi kuongea neno bila kutia mezali. Na mezali wakati ndiyo.
Kutia mezali.
Na ile kusa vile mezali yake. Ni mtu anafanya vitu vyake kwa kujiamini kwa sababu yeye ni comedian. Hawezi kucheza tu eti mimi hivi na hivi. Wewe huwezi cheka. Kinini kitakuchekesha? Lakini akatia ile neno yake mbili tatu inamfurahisha mtu. Mimi hakunitukana. Hapana.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho nawaambia mashabiki na wale wote wakongomani wenzangu, kwa sababu si wote ni Wakongo, waliosema kama Kicheche aliwatukana, hapana. Kicheche hakuwatukana. Ila Kicheche alitumikisha kwa sababu huyo ndio muondoko wake wa kuigiza nao. Ndio vile.
Yeah, msikilizaji, kwa kuconclude kabisa big interview hii, labda tungetaka tusikie neno la mwisho kwa viongozi. Sijui mtakuwa na neno gani la mwisho la kuambia taifa lote la Misisi na dunia mzima.
Ya, kwanza nitapenda kuambia mafans wetu wote ambao wanafuatilia kazi zetu kwenye mtandao YouTube kusema kwamba wakae mkao wa kula. Soon kuna kitu tunalipua. Sinema mpya inakuja ambayo tunashirikiana na ndugu zetu Cloche D'Or. Ya, na pili, waache kuweka hasira kwa sababu ya maneno ya Kicheche. Hiyo ni aina yake ya maongezi. Kikongo tunasema kwamba ile ni slogan. Slogan yake yenyewe anasema ile ndo yake yenye yeye anatumikisha ili aonekane kwamba ni Kicheche. Tumpokee vizuri, na sisi kama wasanii wa nyumbani Tutakuwa kabisa, hatutawaangusha watu wetu, fans zetu hapo. Lazima waje wengi sana kwenye tamasha hiyo ili waje kushuhudia vipaji watoto nyumbani. Unaona, tutaonyesha sana kama sisi tunaweza, na waje kwa wingi tu, mengi zaidi wataenda kuona kwenye show. Yeah.
Asante. Yeah, na Mulishio wa Samaki, labda utakuwa na neno gani la mwisho la kuambia wasikilizaji na wandugu watazamaji?
Nashukuru sana. Mimi siyo mlishio wa samaki.
We ni nani?
Nilisema mimi ni mlishio wa kazi kifupi.
Ila ulisema we ni tajiri.
Mimi ni tajiri sababu nafanya kazi ya utajiri.
Kazi gani hiyo?
Sanaa. Sanaa ni kazi ya utajiri. Kama wewe kuitumikisha ndio utasema kuna pesa.
Mulishio, wapatie neno la mwisho.
Sawa, nashukuru sana. Nilipenda kuambia washabiki sisi tunafanya kazi. Tunafanya kazi hapa kwetu Kongo, Fizi Misisi yote wanatukubali. Na nipenda kuambia kama sisi hakuna bifu. VMC nafanya kazi, La Cloche d'Or nafanya kazi. Na kama mnaona hapa ni gundi mbili zinaungana hapa kuonesha kama kuko upendo, kuko amani. Na kungelikuwa hakuna amani hatungekutana hapa. Na bale bengine benekuwa na maneno maneno kama waambie wabata waache. Maana unaweza mbamba parcel ya mtu hivi utakia unapewa jiku moja hivi utajikuta una amani. Samani sababu wara yetu wengi sana wanaongea Tanzania, lakini mimi ni Mkongomani. Na unaweza sema kwa nini ni Mkongomani anaongea Kitanzania? Ndio, sababu kwa kuwa watu wanielewe sana inabidi niongee Kitanzania. Nikiongea
Kiswahili ni cha watu wote, sio Watanzania ndo waliunda Kiswahili.
ndio ni watu wote. Ndio ni watu wote, si wa Tanzania.
Utakuta Kenya kuna Kiswahili, Uganda nao wanasema Kiswahili, ila kila watu wanakuwa na hiyo system yao ya kuongea.
Ndio, sawa, inasikilika hiyo. Kifupi nawaza nilishaongea, tunatafuta umoja. Tuache fitina, tufanye kazi. Batukubali. Kama leo Kicheche anakia hapa Kongo ni sababu anaona hapa panafanya kazi. Kwa nini anachagula tu Misisi, Baraka, Uvira nafasi kwingine wanafanya kazi? Ni sababu anaamini kazi hapa inafanyika kabisa. Hiyo tu
Kabla sijaachana na wewe, nipatie tofauti kati ya kujua na kuelewa.
kujua na kuelewa. Ndio. Nashukuru sana. Maana kuelewa ni kitu kenyewe unachokifundishwa. Kama mwalimu wangu yuko hapa, ninasema ni mwalimu sababu yeye anafundisha wa director. Mwalimu anaweza kuambia mulishio hii njo maji. Sawa? Bo. Mimi nilikuwa najua ni maji, lakini sikuwa najua kuitumikisha. Lakini anaambia hii ni maji na banaitumikishaka hivi. Sawa? Unaona pale tofauti? Sijui nirudile tena.
Na kujua
Bon, kujua mimi najua hii ni maji lakini siku najua kuitumikisha. Lakini yeye ananiambia hii ni maji na uitumikishe hivi, yani uikunywe. Ukikunywa kio kinaisha.
sanaa hapa nyumbani mnaijua, mnaielewa?
Sanaa hapa nyumbani si tunaielewa.
Hamuijui,
Tunaielewa sana.
ila hamuijui.
Tunaielewa na kujua, maana mtu akielewa na anajua. Ndio.
Anaitwa Mlishio.
Anaitwa Mulishio hapa, anafanya kazi hapa kwetu Kongo, fasi yote wanamkubali.
Msikilizaji, huyo anaitwa Mlishio. Unapoangalia mambo yake, yani ni makali sana. Mzee baba anatisha sana. Kwenye Ebala TV moja kwa moja kabisa na Cloche tuko pamoja mwanzo mwisho. Behind the camera ni mchizi wangu Chance de Arca. Moja kwa moja kabisa, mimi niite Ujusi Mkandama, ni kile kichwa kilichoshiba mchuzi wa samaki ya ziwa Tanganyika.